Kama unafikiri natania cheki, hawa hawa ambao kanisani atatoa shilingi 10,000, ngoja harusi ije atatoa 500,000. Sikwambii kuchangia harusi ni vibaya. Mimi ninachokuambia hivi, kwa nini Mungu ndiye apewe mabaki? Kwa nini unampa Mungu sadaka kama vile ana shida sana, unamsaidia kwamba ni kwa sababu tu nimekuja kanisani nisingekupata hela, chukua basi shilingi 1,000. Huyu ndiye Mungu aliyekuumba, amekusaidia. Ndio maana maandiko yalikuwa yanazungumza wazi kabisa, wanaambiwa wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi niliyowaahidi, ng'ombe zenu wakiongezeka, kuku zenu wakiongezeka, kondoo zenu wakiongezeka, pesa zenu zikiongezeka, mkajenga nyumba nzuri mkakaa, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu. Kwa sababu ni rahisi sana. Lakini hapa nakuonyesha sio kwamba hawa watu wenyewe hawataki kumtolea Mungu sadaka, ila hawajui kwenye ulimwengu wa roho kwa nini ikifika kwenye kitu cha Mungu kutoa sadaka watalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni, kiasi ambacho mpaka wachungaji ikifika swala la sadaka wanatafuta wahubiri wengine wawasaidie kuhubiri kanisani, kwa sababu wanachukiwa. Mchungaji kila kukicha sadaka, kila kukicha na mradi, kila kukicha kuna hiki, kila kukicha kuna hiki. Unajua kiasi ambacho kimemletea hofu, ikifika saa ya sadaka analeta wahubiri wageni. Kwa nini tunawatesa watumishi wa Mungu namna hii?